DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana mafunzo kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunafundisha kwenye hii channel. Sasa wewe kama si subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama kengele, kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe, basi usisahau ku like na kucomment na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Sasa juzi kati hapa niliposti kuhusiana na hii roboti mpya ya kutrade ambayo inaitwa SARAI. Hii ni robot ambayo inafanya automated future trading kwenye exchange ya kwa sasa hivi roboti kwamba inatumika, unaweza tu kaliconnect kwa na exchange ya BingX. Sasa ili uweze kulitumia ili bot lazima uwe na hiyo exchange ya BingX. Sasa ili kuweza kuregister kwenye hiyo exchange ni rahisi tu kuregister kama vile unavyojisajili kwenye exchange nyingine. Kwa hiyo link iko chini ya video description, na pia ili kuweza kujiunga kwenye hili robot ili uweze kupata ile robot na kuweza kutrade kama mimi ninavyotumia, basi link iko chini pia ya video description. Utabofya hiyo link kwa ajili ya kufungua account kwa ajili ya SARAI na account kwa ajili ya kufungua account ya nini ya BingX Exchange. Umeona? Sasa kama nilivyoelezea kwenye ile video iliyopita, hapa kuna maboti yapo ya aina ngapi? Yapo ya aina moja, kuna moja, mbili, tatu, nne. Yako ya aina nne kwa sasa ambayo unaweza ukatumia. Kuna hili hapa unaweza kulikodi, unaona bot rental, manake hii ni sehemu ambayo unakuja kukodisha bot. Kwa hiyo bot unalikodisha kwa muda wa miezi 18, ambako kuna ila $100 unatakiwa ununue ulikodisha kwa $100. Hapa hili hapa linakodishwa kwa $500 ambako litakufanyia trade 250, 2500. Alafu hili hapa ukilinunua hili la $1,000 litaweza kufanyia trade 5500. Umeona mpaka zimalize. Alafu kwenye hili la boti $5,000 litaweza kufanyia trade 30,000. Na pia utapewa hii hapa kama gas ya zawadi ya kuweza kutumia bot kwa mara ya kwanza. Baada ya hii kuisha, itabidi udeposit tena hiyo gas ambayo wao wanaita ACV. Sasa ukisha deposit $100 kwa kama mimi nilivyofanya, nilideposit $100, nikaja tena baada ya kulideposit $100 nikaja nikabuy robot hapo. Na kudeposit ni rahisi tu, utapiga hapa kwenye me hapo, unakuja sehemu hii iliyoandikwa wallet. Inategemea na unataka ununue bot la dola ngapi. Kwa hiyo ukipiga kwenye wallet hapo itafunguka namna hii, utakuja sehemu hii deposit. Kwa hiyo utadeposit kile ambacho unataka, ile pesa ambayo unataka kutumia kwa ajili ya kununua bot. Kama unataka $100 utadeposit $100, kama unataka $500 utadeposit $500, kama unataka $1,000 utadeposit $1,000, kama unataka $5,000 utadeposit $5,000, kwa sababu kwa kadri bot jinsi kwa bei kubwa ambayo utatumia kukodisha bot na ndivyo itakavyokufanyia trade nyingi na kuweza kukupa faida kubwa pia vile vile. Kwa hiyo utabofya hii neno deposit. Ukishabofya deposit itakuja hapa address ambako wewe utatakiwa ukopi hii address na kupeleka kwenye exchange au wallet ambayo utaenda kutuma hiyo pesa, ambako ukishatuma itakuja hapa na utaona itatokea maeneo haya hapa. Kwa hiyo ikishatokea hapa maanake tayari baada ya hapo sasa utatakiwa uje pale kwa ajili ya kupurchase robot, ambako utakuja hapa home na kubofya buy button kwa ajili ya kubofya kama umeweka $100. Kama unataka ila $500 utabofya hapo buy, basi utaweza kuona. Mfano ukibofya buy hapa itakupeleka sehemu hapa hapa, utaona kuna mtaji wako, hela pesa uliyoweka itatokea hapo, watakwambia confirm. Ukisha confirm basi utakuwa umenunua robot hilo. Na robot hili la $100 lenyewe unaweza ukaseti marobot matatu, na hapa robot hili itakufanyia trade 500 na utapewa ACV kama gasi ya kuanzia $20, ACV 20 ambazo utapewa hizo ACV 20 za kuanzia biashara, na hili litadumu kwa muda wa miezi 18. Maanake utakapolinunua itakaa kwa muda wa miezi 18, aidha ulitumie au usilitumie, basi ita expire ule muda wako.
Mwisho wa siku itabidi ukitaka kama umefungua umenunua alafu hujalifanyia kazi liki expire, basi itabidi ununue tena. Sasa hapa mimi tayari nilishalinunua ili roboti na nikaweza kuset kufanya trading. Kizuri ambacho nataka niwaelezee kuhusiana na hii robot kwamba hili robot lenyewe lina trade katika isolated margin. Sawa, lina trade katika isolated margin kwenye soko la future. Isolated margin ndo lina trade hiyo isolated margin kwenye soko la future, ambako kama tunavyojua isolated, unapokuwa una trade isolated, isolated maana yake ni kutenga. Kwa hiyo inatenga kiasi cha mtaji ulichokuwa nacho na cha kuingia nacho sokoni. Kwa mfano labda una dola 100, kwa hiyo wewe unaweza ukaset katika hii dola 100 yako, labda uchukue dola 20, dola 20 ndo uweze kuingia nazo sokoni, zile dola 80 zibaki kwenye balance yako. Kwa maana yake bot litakuwa lina trade kwa hizi dola 80 na hizi nyingine zitabaki pale bila kuguswa, na hii itakufanya usiweze account yako kuweza kuwa liquidated kwa sababu bot limetenga kiasi. Ingawa pia kuna wakati mwingine unaweza ukapata loss, lakini ni kiasi kidogo sana, yani loss ambayo ni ndogo ukilinganisha na faida ambayo utakuwa unaipata. Umeona? Lakini hili sasa katika ufanyaji kazi wake hili robot ni kwamba lenyewe wewe ukishafanya setting ya robot utakuja hapa kwenye kubofya robot setting hapa, utabofya me hapo, utabofya me alafu utakuja sehemu hii ya robot setting, hapo ndo utafanya robot setting yako kutokana na mtaji wako, na kama utakuwa unataka umeshanunua, utataka nikuelekeze jinsi ya kufanya setting kutokana na mtaji wako, basi hamna tatizo, utaniambia, taweza kukuelekeza. Na hizi ndio take profit ambazo zimekuwa settled. Umeona wao wameweka fixed leverage ya 20, umeona. Na hawa hii robot ina trade katika short position only, yani zile position za kushuka tu, umeona. Na yenyewe inachagua token automatic yenyewe, wewe hauna haja ya kuichagulia token yenyewe. Ukisha iset basi itaingia sokoni. Kwa mfano kama hapa nikibofya trade, utaona trade ambazo zinafanyika automated hapo. Umeona, hizo ndo trade ambazo zinafanyika kwa sasa. Nimeseti bot mbili. Umeona, nimeseti bot mbili ingawa kwa mtaji nilioweka na uwezo wa kuseti bot tatu, lakini nimeseti mbili kwanza ili niweze kuona ufanyaji kazi wake ili robot, lakini nimegundua ni robot ambalo ni zuri sana, linapambana. Kama unavyoona token hii hapa ya FA tayari ipo kwenye profit, kwa hiyo nasubiria take profit iweze kufika ili iweze kufunga hiyo token na kuweza kuchagua token nyingine ya kuweza kuinunua. Umeona eh? Kuna hii hapa Pendula baada ya kuinunua ili short, lakini ikaja ikapanda, lakini bado inaendelea kupambana nayo mpaka iweze kuleta faida. Umeona, mpaka iweze kuleta faida. Na hapa utakapoona pia hapa sehemu hii ya juu unapata statistic, unaona, unaweza kuona hapa statistic. Kwa mfano hapa ni day, hapa ni wiki, hapa ni month. Kwa hiyo hizi ndo profit ambazo zimeweza kuingizwa na hii robot toka nilipoanza kutrade. Kumbuke jana ndo nimeanza kufanya hii trade. Kwa hiyo nikibofya hizi ni linki, nikibofya hapo hapo utaweza kuona ni linki hizo. Kwa hiyo ukibofya itafunguka rekodi, umeona mpaka sasa hivi mpaka kwa muda huu sasa trade zilizofanyika ni win trade ambazo ni trade tatu ambazo ni 100% win, na unaona hapo hii trade hii hapa iliniingizia $1, trade hii hapa iliniingizia $2, na trade hii hapa token hiyo iliniingizia dola 0.9 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo imeweza kuingizwa na hii robot, na kama unavyoona bado bot linaendelea kupambana na hizo token nyingine mpaka liweze kuleta profit. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa hili robot kwamba wenyewe una seti unaliacha linafanya kazi, na kama unavyoona hapo hapa inaonyesha maji ni mtaji uliochukuliwa hapa kuweza kufungua hizi position ni dola 16 katika dola 88 ambayo kwa sasa hivi kwenye balance yangu inasoma niliweka dola 100 lakini sasa hivi inasoma dola 105 kwa sababu kuna faida kama ya dola 5 ambayo tayari imeshaingizwa na hili robot. Kwa hiyo ni robot nzuri sana na ni jipya na linatumia AI full automated. Kwa hiyo nadhani hapo nimeweza kueleweka. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umeshafungua akaunti yako ya robot na umesha download exchange ya BingX, basi na umeshalinunua robot na una mtaji wa kutosha kuweza kuanzia biashara kule kwenye BingX, basi una uwezo na kiasi cha chini cha kuanza mtaji, angalia at least uwe na dola 100 kwenda juu. Kwa hiyo bot utalinunua kwa dola 100 Na mtaji wako uwe dola 100 kwenda juu, sawa? Dola 100, 200, umeona, unaweza ukafanya hivyo na nikakuelekeza jinsi ya kufanya setting na wewe ukalikaanza kukutradia automatically na kuweza kuingiza faida. Kumbuka kwamba hii ni passive income, unakuwa unatengeneza pesa bila stress yoyote kwa kutumia automated. Ni roboti mpya ile ambalo limeingia na linafanya kazi kwa ufanisi kama unavyoona hapo, tayari imeshaniingizia profit ya dola 5 ndani ya siku chache tu, ambaye ni toka ukifuatilia nimeanza kupost lini, nadhani ni jana ndo nimeanza kuelezea, lakini mpaka sasa hivi iko namna hiyo. Kwa hiyo hii ndo update ambayo nilikuwa napenda kuwapa kuhusiana na hili roboti la SARAI na jinsi linavyofanya kazi na jinsi linavyo trade na ili uweze kulinunua na kuweza kulitumia. Na ukishafanya hivyo basi ukishanunua hilo robot basi utaweza kunishtua ili kwa ajili ni kuelekeze setting kutokana na mtaji wako, lakini kumbuka mtaji uwe dola 100 ili uweze kufanya kulitumia hili robot kwa ajili ya kukutradia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema. Kwa hiyo tutazidi kupeana update na kuonyeshana matokeo ambayo yanapatikana kutokana na hili robot la SARAI na jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo hii hapa manake token ikisha close kwenye profit, take profit ikishafikiwa itajifunga, itafungua tena token nyingine na kutrade. Hizi sijazichagua mimi, yenyewe inachagua yenyewe token automatic na kuweza kuitrade na kupambana nayo mpaka ihakikishe inaleta faida. Kwa nadhani nimeeleweka. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili nao hii video ili nao waweze kupata mafundisho haya. Nawatakia siku njema.